Bwana Yesu asifiwe, ndugu ambao mnatufuatilia katika programu za Nuru ya Asubuhi kutoka Gilgal. Naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba niwakaribishe katika programu hii na niwatakie kuwa na usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema, lakini pia siku njema iliyojaa baraka za Bwana. Ni Askofu Eliabu Sentozi. Naomba tusome katika kitabu cha Mwanzo sura 4, tutasoma mstari wa 9. Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo kitakuwa ni hicho hicho kinachosema yuko wapi ndugu yako? Ilikuwa ni swali la msingi ambalo Mungu alimuuliza ndugu yetu Kaini wakati Kaini alipokuwa amemaliza kumuua Habili. Na jambo la yuko wapi ndugu yako ni jambo ambalo kila mmoja anaweza akaulizwa, kwa sababu katika ufalme huu wa Mungu, Mungu ametengeneza utaratibu ya kwamba kila mtu ajihusishe na maisha ya mtu mwingine katika kumwongoza kwenda katika ufalme wa Mungu. Katika Yesu Kristo, Mungu alimtuma Yesu Kristo akaja akatupata sisi na akatupa maelekezo ya kwamba kila moja aende akamlete mwingine, kila moja akaende akamtafute ndugu yake akapate kumleta kwa Yesu Kristo, kama ambavyo tunaona Filipo alienda akamleta ndugu yake Nathanael, akamleta kwa Yesu. Na kadhalika Yesu alifundisha akasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Wale watakaoamini mtawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Kwa swala la kila moja kuhusika kuona ndugu yake anaenda wapi, anaishije, hasa kuhusiana na mahusiano yake na Mungu, ni jambo ambalo hakuna mwamini anaweza akalikwepa. Swali hilo kama si leo, kuna siku kila moja ataulizwa na Mungu. Kuna siku tutakwenda mbele za Mungu wote, na kila moja miongoni mwa maswali Mungu atatuuliza ni yuko wapi ndugu yako? Wakati ndugu mwingine ameenda jehanamu, ulikuwa pamoja naye, mliishi pamoja, mlikuwa katika familia pamoja, mlikuwa mkifanya kazi pamoja, mlikuwa mkiishi nyumba moja, mlikuwa mkisoma pamoja, mlikuwa mkifanya biashara pamoja na kadhalika, lakini hakuna chochote ambacho ulifanya, aidha hata kumwombea au kumwambia ujumbe wa wokovu wa Yesu Kristo. Siku itakuja swali hili litasimama mbele yako litakalokuambia yuko wapi ndugu yako. Utakapotaka kuingia katika ufalme wa mbinguni au katika mji wa Mungu, Sayuni wa mbinguni, Yerusalemu wa mbinguni, swali litakuwepo, ndugu yako yuko wapi? Ndugu ambaye alistahili, na yeye pia damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili yake, alistahili kuingia mbinguni kama angepata mtu wa kumwambia habari za ufalme wa mbinguni. Alistahili kuwa katika ushirika wa mwili wa Kristo kama angepata mtu wa kumkaribisha katika ushirika wa mwili wa Kristo. Angeweza kuwa mwana wa ufalme kama angepata mtu wa kumkaribisha katika ufalme. Angeweza kuwa mtumishi wa Mungu kama angepata mtu wa kumkaribisha katika utumishi wa Kristo. Lakini nyakati zingine tunaishi, tunatosha na tunatosheka kuona kwamba sisi tumeamini, sisi tumeokoka, sisi tuko na Yesu, tuko ndani ya imani, tuko pamoja na Yesu, na hatuoni kwamba wale ndugu wengine wanaotuhusu Kwa sababu ni jamaa zetu, kwa sababu ni jirani zetu, kwa sababu ni wafanya kazi wenzetu, kwa sababu yoyote ile tuko pamoja, tunasoma pamoja na kadhalika. Hatujui, na hata kama tunajua hatuoni kama ni jambo serious, kama ni jambo kubwa, kama ni jambo ambalo Mungu analichukulia katika uzito mkubwa, kwamba wale sisi ndio vinywa vya Mungu, sisi ndio midomo ya Mungu, tunaweza kusema kwa sauti ya Mungu, kuambia habari za Yesu. Na kwa sababu hiyo tusipowaambia, bado swali kama hili la asubuhi ya leo ambalo aliulizwa Kaini, kuna wakati litaulizwa, na mimi ningefikiri ni vizuri kulijibu kabla hatujaulizwa. Yuko wapi ndugu yako? Mbona uko peke yako? Mbona unasali unamwacha ndugu yako? Mbona unafurahia neema ya Mungu umemwacha nje ndugu yako? Mbona unafurahia marupurupu mbalimbali ya kutembea na Yesu na ndugu yako umemwacha, naye anateseka sana. Mwingine yuko katika magonjwa, mwingine mapepo yamemelemea, mwingine dhambi na kila aina ya maonevu ya shetani. Na wewe wakati mwingi unampita kama haumuoni, na neno linakuja bado, yuko wapi ndugu yako? Ndugu yako umemwacha wapi? Mbona uko peke yako? Mbona unaabudu peke yako? Mbona unamfurahia Roho wa Mungu na kila kilicho kizuri na utamu wa Mungu peke yako? Ndugu yako yuko wapi? Yuko wapi ndugu yako? Ndio swali nataka kila moja awe nalo katika asubuhi ya leo tunapoanza siku. Hebu jitume sasa, ujue kwamba wewe ni mjumbe wa Yesu Kristo, kama anenavyo katika kitabu cha pili cha Wakorintho kwamba tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, nasi twaomba mpatanishwe na Mungu. Ambia kila mtu, omba kila mtu apatanishwe na Mungu, maana Mungu anasihi kwa kutumia vinywa vyetu, akiwaomba wanadamu wote wapatanishwe na Mungu. Tu wajumbe wa Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, nasi twawaomba mpatanishwe na Mungu. Omba watu, ambia ndugu, ambia jamaa zako, ambia marafiki zako wapatanishwe na Mungu, maana Mungu anasihi kwa kutumia kinywa chako. Na Mungu akubariki unapoweza kulielewa swali hili ambalo tunajifunza asubuhi ya leo. Lina ujumbe ambao unatutia changamoto kutembea nao, kwamba hata tukipuuza swali hili, lakini lipo na halitaepukika. Mungu ataliuliza, yuko wapi ndugu yako? Yuko wapi ndugu yako? Hilo swali hata ungelipuuza lipo na litaulizwa tu, hautaliepuka, lipo. Yuko wapi ndugu yako? Mungu wa mbingu na nchi akubariki unapojiweka tayari kutembea katika neema ya Mungu katika siku ya leo na katika baraka ambazo Mungu amezitenga tayari na kukuandalia katika majukumu yako ya siku ya leo. Mungu akubariki. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu asubuhi ya leo umezungumza na maisha ya kila mmoja wetu, na mimi naomba ukamsaidie Mungu, jambo hili liwe na nguvu na liwe na maana katika maisha yake. Kila anayekusikia na kukuamini atii maelekezo haya, atii wito huu ambao ulimwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Ili ya kwamba kila mmoja akamtafute ndugu yake. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.